Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nawe. Ndugu yangu, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo siku ya Jumatatu, tuko juma la tano la Pasaka, tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2018. Leo ikiwa ni siku ya Jumatatu, ni mwanzo wa juma jipya. Tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuwa nasi kwa wiki tuliyoimaliza, lakini kwa namna ya pekee tumuombe atusaidie juma hili tunalolianza, tulianze kwa neema na baraka zake, na yote tuyafanye kwa sifa na utukufu wake, tutimize mapenzi yake. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 5 mpaka wa 18, na somo la Injili linatoka Injili ya Yohane sura ya 14 mstari wa 21 mpaka 26. Tutatafakari mstari mmoja kutoka katika Injili hii ambayo ukipata muda isome yote. Mstari huu unasema hivi, ni maneno ya Yesu mwenyewe: mtu akinipenda atalishika neno langu, Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hayo maneno ya Yesu ni ya muhimu sana siku ya leo. Yesu anazidi kutuhabarisha kwamba kama tunampenda yeye tutalishika neno lake na tutazishika amri zake. Ni vigumu katika maisha yetu mtu kusema kwamba mimi namfuata Kristo, mimi ni Mkristo, hata kama umebatizwa, hata kama unaenda kanisani kila siku, lakini kama utimizi mapenzi ya Mungu, ufuati amri za Mwenyezi Mungu, huyu mwaminifu kwa Yesu, ni vigumu kusema kwamba wewe ni mfuasi. Utakuwa ni mfuasi kwa maneno, lakini kwa matendo wewe si mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na habari njema kwetu ni haya maneno ya Yesu kwamba tukiyashika hayo yote, amri zake, tukawa waaminifu, Mungu mwenyewe pamoja na Yesu wanafanya makao kwetu. Ni bahati ya namna gani Yesu kufanya makao yake katika moyo wako au katika moyo wangu. Ni bahati ya pekee. Kumbe tuyazingatie haya. Hizi amri za Mwenyezi Mungu, Mungu anatupatia zitusaidie kuishi vema pamoja na wenzetu, lakini vile vile kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Mimi nakuombea na wewe nakuomba uniombee, tuombeane daima, tuwe waaminifu kuzishika amri za Mwenyezi Mungu na kuishi vyema na wenzetu pamoja na kuwa na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Nikutakie wiki njema hii unayoianza siku ya leo, na Mwenyezi Mungu akupe baraka na neema unazohitaji katika yale mema yote unayoyatenda ya kuzifuata amri zake. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.